الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أيها الأحبة في الله، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. سلام من الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu zangu, katika mlolongo wa darsa yetu ya akhlaq, ya tabia, ambayo tupo katika darsa yetu ya tano, tuko kuelezea ni nini tabia. Kwa ibara nyingine, tuko kuichambua definition ya al-khuluq. Tukasema kwamba al-khuluq huwa suratul batinatu lilinsani wallati yumkinu an tadhhara lilakharina biashkalin mukhtalifa ala jawarihi aldhahirati linnas wa huwa sajiyatu waddinu wattaba. Akhlaqi ni kitu kilichopo ndani ya mwanadamu ambacho kinaweza kudhihiri kwa watu wengine kwa hali tofauti kwa kupitia viungo vyake vya nje. Kwa ibara nyingine, tabia ziite sajia, ziite maumbile, ziite fitra ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba nayo wanadamu wote. Kwa kuwa ndugu zangu, akhlaqi ni sajia, akhlaqi ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba watu wote. Tunapozirejea baadhi ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mfano hadithi aliyoipokea, aliyoinakili mwenye kitabu cha Mizanul Hikma Muhammad Rishahri, hadithi ya kwamba akhlaq, tabia, ni rafiki wa mwanadamu, ni qarinuhu, ni rafiki wake. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, la qarina ka husni lkhuluq, hakuna rafiki kama vile tabia nzuri. Kwa hivyo tabia nzuri ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba nazo wewe mwanadamu, ujue kwamba yule ni rafiki aliyekuweka nayo wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu baada ya kukuumba wewe kama mwanadamu, akaona kwamba ili akutofautishe wewe na wanyama, akuwekee rafiki wa kuwa naye 24 hours. Rafiki huyu akaona ni kitu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona ni tabia nzuri. Kwa hiyo ukitaka umpate rafiki, ukitaka umuone rafiki mzuri.